Umekuja kunitembelea jamani.
Yaani nilisema leo, yaani lazima nije nikuone, maana nilikumisi ile mbaya.
Jamani, asante kwa kuja.
Kwanza kabisa, kabla sijasahau, ile swali nilikwambia kuhusu ndoa, naomba ulifanyie kazi.
Yaani lile nitalishikilia kidede sasa hivi.
Yaani naomba ulishikilie kwa sababu usipoangalia shoga yangu, utazeeka na uzuri wako huo. Yaani nakwambia utazeeka na huo uzuri wako usipoangalia. Kwa hiyo naomba ufuate ushauri wangu niliokuambia.
Hivi lakini unajua pale nimeshampeleka zaidi ya mara mbili.
Kwa hiyo
Alafu kumbuka yule ni nabii, babangu anaona, alinitabiria kuhusu kazi, imetokea.
na nini, na ukumbuke kwamba ni binadamu pia.
Amenitabiria mambo yote yametokea, kasoro hili hapa limegoma. Nifanye nini jamani?
Sikiliza shoga yangu, mimi mwenyewe unaponiona hapa nilipiga miaka hii 5, nilivyoona kwamba kila nikienda nikimpeleka sio, kila nikimpeleka nikajionea ujinga ndugu yangu. Kama unavyoniona saizi, nikajiamulia maamuzi yangu. Saizi unaona jumba langu lile, unaliona ligari lile, saizi niko kwenye ndoa yangu nimetulia. Sasa wewe endelea kumsubiria huyo mtumishi wako anayeona utazeeka na uzuri wako.
Kwa kweli sasa hivi
Afu unajua kila nikikuangalia na uzuri wako, unajua roho inaniuma. Afu umekaa kijinga jinga.
kwa nini ananifanyia hivi?
Hapana, kwa kweli wewe fuata ushauri wangu kama nilivyokuambia, utakuja kuniambia.
Yaani sasa hivi nakupromise next time ukija utaniambia.
Mambo si hayo. Wewe nakupenda shoga yangu, yani wewe.
Jamani,
Sasa vipi? Utakuja lini kuja kunitembelea?
nitakuja, lakini next time nataka nije naye kabisa.
Mwanangu, karibu sana.
Ndio baba. Asante sana.
Leo nina baraka sana.
Asante sana.
Manake hata my daughter Priska amenipigia simu kwamba anakuja.
Ah? Basi ni neema.
Leo watoto wa kiroho wanapokutembelea manake kuna neema.
Ni neema ya Mungu. Ndio baba. Bwana.
Bwana, karibu uwe huru.
Asante sana.
Yes, ongea chochote, baba yako nipo.
Asante sana baba yangu. Ila nimekuja nina jambo moja.
Yes. Ndiyo mwanangu.
Nasumbuliwa sana. Ni mara ya tatu hii. Yaani leo kuamkia leo ni mara ya nne.
Unasumbuliwa.
Nasumbuliwa. Sasa Biblia inasema Mungu humjia mtu kwenye ndoto mara ya kwanza, mara ya tatu, mara ya nne. Kwa hiyo yani mimi huwa kwa mimi huwa naiamini ndoto mara nyingi, kwa sababu ukiangalia Yusufu aliota na ikaja ikatokea. Sasa na mimi si ikaja likatokea nikiwa bado nimeshikiliwa. Sawa baba?
Ndiyo.
Na kitu ambacho kinanisumbua na hicho kitu kimenifanya nimekuwa na msukumo wa kwenda kukitenda.
Hicho kitu ambacho kinakujia kwenye ndoto.
Yeah. Mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Ndiyo. Ni kitu gani mwanangu kinachokusukuma?
Baba, msukumo wangu mimi kwenda kumtumikia Mungu. Toke niende nikafungue kanisa niweze kumtumikia. Yaani ni msukumo mkubwa sana ndani ya moyo wangu. Kinanifanya ninakosa amani ndani ya nyumba, kinanifanya yani nisifanye vitu vingine ndani ya nyumba. Yaani hata ninapokuja hapa kanisani, pale kanisani najikuta sifanyi chochote. Nakuwa nawaza. Kwa sababu naota na shehena ya watu, nahubiri injili kweli kweli. Sasa nikija kuamka, moyo unanisukuma niende nikaitende kazi ya Bwana.
Kwa hiyo mwanangu, unaniambia ujio wako hapa ni kuja kuomba kibali cha kukulilizi uende ukafanye kazi ya Bwana.
Yes.
Ina maana siku zote ninawafundisha neno la Mungu umeshindwa kulielewa. Mimi ni nabii, sawa? Mimi ni baba yako, lakini mimi sio mchungaji wala sio mwinjilisti wala sio mwalimu. Ni nabii. Nabii anasikia na kuona. Kwa hiyo kama wewe umesukumwa na kitu kilichokutokea kwenye ndoto kinakuambia ukafanye kazi ya Mungu, ngoja nikushauri kitu mwanangu. Kila jambo lina majira yake na wakati wake.
Yes. Na ndo wakati wake umefika.
Inawezekana kwenye ndoto umeona kwamba huu ni wakati wako wa kwenda kufanya kazi ya Mungu, lakini mimi bado naona kuna vitu. Ukumbuka wakati unakuja na kupokea nilikuambia una roho za mizimu zinakusumbua. Kuna mizimu ya ukoo inakuita wewe, kwa sababu nilikuambia, niliona kwamba walikuandaa kutaka kukufanya mtu ambaye anashikilia ukoo na kuweza kufanya mila za ukoo, kama unakumbuka, na ulifunguliwa sana.
Ulifunguliwa sana kipindi kile, mapepo yakaconfess kwamba unataka kuachiwa mikoba ya ukoo.
Lakini baba, ni kazi ya Bwana, sio mwanadamu. Nenda kumtumikia Mungu.
Sasa mimi kama baba yako bado nimeona bado haujafunguliwa kiasi kwamba nikakulilize. Kumbuka wakati wa Bwana ukifika, mimi baba yako nitaona kama nilivyoyaona matatizo yako mwanzo.
Yaani msukumo ndani ya moyo unashindwa kuvumilia, nashindwa kuvumilia. Hata kama nikikaa hapa sitofanya kitu,
Sasa ngoja nikwambie, misukumo iko ya aina nyingi sana. Unajua hata ukila ugali na maharage na juisi ya ukwaju tumboni unaweza ukasukumwa ukaenda haja kubwa. Ni msukumo pia. Sio kila kinachokusukuma nyuma yake kuna sauti ya Mungu. Angalia ni sauti ya namna gani inayoongea na wewe. Unayo sauti moja tu, sauti ya baba yako wa kiroho. Mungu hawezi kunipita mimi akaja kusema na wewe. Soma vizuri Biblia ikusaidie. Usisome Biblia kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wengine. Biblia ikusaidie wewe kwanza. Unaposema kwamba umesikia, umeota, ndoto ziko za aina nyingi. Shetani mwenyewe anawatokea watu kwa njia ya ndoto. Mwanangu, sio kwamba nakuzuilia kazi ya Mungu. Kilichokusukuma wewe unakijua. Mimi siwezi kukulilizi ukaenda ukapata shida huko. Kumbuka hata Mtume Paulo wakati anaambiwa na Nabii Agabo usiende huko, Paulo akalazimisha kwenda. Kilichomtokea unakijua, alipigwa. Manabii wanaposema kitu wanaona, wana uhakika, wanasikia. Sasa mimi sitaki kupingana na msukumo wako, ila sitaki kukuambia kwamba ni Mungu aliyekusukuma kwenda kule, kwa sababu mimi sijasikia, mimi sijaona. Labda Mungu wa kwako wewe ndio aliyokuambia hicho. Kwa hiyo mimi sikulilizi wewe, ila nakuacha na mtazamo wako, lakini ushauri wangu ungetulia hapa mpaka wakati wa Bwana,
siwezi. Yaani kwa jinsi ungeuona moyo wangu,
jinsi unavyosukumwa. Hey.
Yaani ungeniambia sasa hivi fungasha tu uende ukafungue kanisa.
Mwanangu, mimi leo kama nilivyokuambia siku ya kwanza, kama nilivyokuambia wakati unakuja kwamba leo nina appointment na watu wengi.
Sina amani, sina amani.
Mimi ninakuruhusu uende, lakini sikuruhusu ukafanye kazi ya Mungu. Nakuruhusu uende sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na matakwa yako. Hata Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe. Ukimkata ndio atajua. Ila mimi sitaki useme baba ndio alinililiza, aliniwekea mikono nifanye. Siwezi kukuwekea mkono kama Mungu hajaniambia nikuwekee mkono. Kwa hiyo nenda, kama utaona ushauri wangu ni mzuri utarudi, kama utaendelea na hicho kinachokusukuma, kama kitaendelea kukusukuma zaidi, nenda. Lakini mimi najua vinavyosukuma vinamsukuma mtu, vinamwacha amedondoka, afu vyenyewe vinaondoka. Kwa hiyo tusipoteze sana muda kwa sababu na appointment. No, naye simu ni hii. Hello my daughter. Nipo huku garden kule ambako napenda kutafakari neno. Yes. Njoo tu, paki gari yako hapo, njoo kwa miguu. Okay, sawa. Karibu. Mwanangu, mimi ni nani nipingane na sauti ya Mungu wako unayemsikia? Siwezi kupingana na hiyo sauti, kwa sababu ulichokisikia inawezekana ni Mungu wako wewe. Kwa hiyo sina mamlaka ya kukuzuia.
Sawa.
Kukuzuia sina mamlaka hiyo. Huyo Mungu anayekusukuma kwenda kufanya kazi ya Mungu, msikilize huyo, mimi siwezi kupingana naye.
Kwa mimi nimeleta tu taarifa. Ni taarifa, ni babangu wa kiroho, ni vizuri, siwezi nikaondoka kwenda kuanzisha huduma bila kuaga. Nimekuja nimekupa taarifa kwamba kilicho ndani ya moyo wangu mimi, kinachonipeleka kule ni kumtumikia Mungu wa wote wenye mwili, na hiki ambacho kiko ndani ya moyo wangu kinanisukuma mimi ndicho nitakachoenda kukitenda kule. Nimekuletea tu taarifa babangu.
Basi mwanangu, nisikucheleweshe sana, kwa sababu msukumo mimi naujua.
Sawa.
Unapotokewa na msukumo kama huo unaojua wa upande wa pili unasukuma sana, na ninavyokuona maelezo yako unasukumwa kweli. Sasa wacha hicho kinachokusukuma uende kikusukumie huko unakoenda kusukumiwa.
Kumtumikia Bwana. Mimi nitaenda kuifanya kazi ya Mungu na nitaitangaza jina lako kwamba ni babangu wa kiroho, umenifanya nimefika Hapa, nimewekewa msingi imara. Kwa hiyo mimi sitakutupa.
Hamna shida mwanangu.
Nitafanya yale ambayo umenifundisha, nitatembea kwenye njia ile ile, sitopindisha.
Ah, mwanangu Joseph. Sasa bana, wewe hapa ni nyumbani. Mimi ni baba yako.
Ndio.
Nenda huko kakisikilize kinachokusukuma. Kikikusukuma, kikiwa tayari kimeshamaliza kukusukuma, muda wote unaweza kurudi, hapa ni nyumbani. Mimi ni baba yako, nakupenda. Nakupenda kama unavyojua siku zote nakupenda.
Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu?
Hamna mwanangu, Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu kwa watu wake wote na rehema zake zi juu ya kazi zake.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu.
Sawa.
Karibu sana.
Haya.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante, asante. Asante.
Siache kuja chochote kikitokea, eh?
Nashukuru baba, nashukuru.
Sawa sawa.
Haya.
Ai. Ah, Mungu wangu. Tunahitaji maarifa. Neno lake linasema Mungu. Nakupenda Mungu. Oh, Jehova. Unasema kabisa kwamba wanajuhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Ah, niepushie na kukosa ufahamu.
Baba.
Oh, my daughter Priska.
Daddy.
Welcome.
Shalom.
Oh, shalom shalom. Karibu sana.
Shalom daddy.
Shalom.
Za uzima.
Safi za nyumbani?
Salama.
Karibu sana.
Asante. Baby come.
Karibu. Okay. Ah, nimefurahi sana.
Na mimi pia daddy nimefurahi sana. Ndiyo daddy.
Karibu sana.
Asante daddy.
Naona umekuja my daughter.
Daddy nimefurahi kuona tena. Daddy nimekuja naye tena. Yule nilokuambia.
Ah.
Ndiyo.
Ah, my daughter, unanipa mtihani mgumu sana.
Mtihani gani tena jamani daddy?
Kama unavyojua mimi nakupenda sana.
I know daddy.
Sasa kumbuka umeleta picha mara mbili za huyu bwana.
Ndiyo. Sasa leo nikasema nimlete kabisa daddy umuone yani.
Na nikakushauri nikakwambia mimi siwezi kusema kitu kwa matakwa yako.
Ndiyo daddy.
Mimi baba yako unanifahamu kabisa.
Ndiyo.
Nasikia kile ambacho Mungu anataka nikisikie.
Ndiyo daddy.
Ninaona kile kitu ambacho Mungu anataka nikione.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ninasema kile kitu ambacho Mungu anataka nikiseme kwa wakati.
Ndiyo daddy.
Hasa mwanangu, mbona unataka kunitendesha dhambi?
Kwa nini daddy jamani?
Kwa sababu nilishakushauri ukiwa peke yako kabla hujaja na huyu mwenzio.
Daddy ndo maana nimemleta. Mimi sijataka niji.
Swala la kumleta halitasaidia chochote, kwa sababu siwezi kubadilisha kweli ya Mungu kuifanya uongo.
Ndiyo.
Kama neno linavyosema, mwanadamu atabaki kuwa ni muongo na Mungu atabaki kuwa mkweli na amina. Ngoja nikwambie my daughter, watu wengi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu wanalisoma neno lakini hawataki lile neno liwasaidie. Mimi ulipokuja naye nilijua kabisa kwamba mwanangu umemleta mtu aje kupokea wokovu.
Daddy mbona sikuelewi? Ndiyo daddy, yani nikiwa naye.
Aje kupokea wokovu kwa jinsi alivyo. Sio kwamba ni mtu mbaya, ni mtu mzuri, lakini kwa sababu nilikuambia unatakiwa kushuhudia watu wakati huu.
Ndiyo.
Shuhudia watu, fanya kazi ya Mungu, Mungu atafanya jambo lako kwa wakati wake. Fanya ya kwake na yeye atafanya ya kwako. Kwa ulipomshika mkono nikasema yes my daughter, amemleta mtu aje kupokea wokovu, aje kumpokea Yesu. Siwezi kukuambia kinyume na kile ambacho Mungu ananiambia.
Ndiyo.
Hata Ibrahim kwa sababu ya kuona kuchelewa kupata mtoto akaenda kinyume na wakati wa Mungu.
Lakini
Kumbuka Mungu alimfukuza mtoto na mama yake.
daddy mimi nimeenda kinyume vipi na wakati nimemleta hapa?
Mimi baba yako nimekuambia ninaona, ninasikia. Kwa hiyo siwezi kufuata maagizo yako. Siwezi kumpendeza mwanadamu. Najua nakupenda lakini sitoweza kukupendeza kamwe. Na ili wacha niwe mkali mwanangu. Siwezi kukuharibu wewe. Ukaenda huko ukapata matatizo, ukasema baba alinilizi niolewe. Mimi ninachoona kuna msukumo huko ndani yako.
Yaani daddy, Huwezi kuamini.
Na sijui ni msukumo aina gani.
Na hamu kupata watoto dadi, wenzangu ambao ni wadogo zangu wana watoto wawili, mimi sina hata mmoja dadi. Jamani, mimi kweli sasa hivi nina msukumo. Nina msukumo wa kupata at least hata mtoto mmoja. Dadi, at least mtoto mmoja. Nimekaa kwako hapa mara ngapi dadi jamani? Nimekaa hapa na hudhuria ibada zote, mkesha sikosi, nafunga dadi kweli.
Ngoja nikwambie, hata Ana alipochelewa kupata mtoto alikuwa anamuomba Mungu, akawa anasubiri wakati wa Mungu. Lakini angalia mtoto aliyozaliwa kwa Ana ni mtoto wa aina gani? Unaweza ukasukumwa ukapata watoto kweli, lakini ni watoto wa aina gani? Ni watoto watakaye kuja kukupa furaha wewe? Watoto ambao unapata nje ya Mungu watakuja kuleta matatizo kwenye maisha yako yote. Kumbuka Ana alipopata mtoto ambaye amepata wakati wa Mungu ni Samuel. Angalia Samuel amefanya mambo mangapi chini ya jua hili. Amemtumikia Mungu, mtoto mwenye baraka. Mtoto anayetokana na Mungu anakuwa ni mtoto mwenye baraka, anakuja kuwa msaada kwako na kwa watu wengine. Lakini mtoto ambao unapata kwa shauku yako mwenyewe atakuja kukuletea matatizo katika maisha yako. Kwa hiyo kama msukumo wako ni mtoto, wacha mtoto apatikane wakati wa Mungu.
Dadi, msukumo wangu sasa hivi ni kuolewa. Mimi nimechoka dadi, miaka 6 kweli jamani.
Sasa nisikucheleweshe my daughter. Najua tayari umesukumwa. Na huo msukumo wengi unapowavaa hata umwambie nini akuelewe. My daughter, what I see right now, my God is talking to me.
Yes daddy. Yes daddy.
Huyu anataka na wewe unataka. Akisha kupata tu destruction.
Daddy, unamaanisha nini?
Yes, no life. All destruction.
Nilikwambia tangu mwanzo. Ilikuwa haina haja ya sisi kuja. You love me?
Yes baby, you know I love you.
You love me?
Yes.
Let's go.
Yes. What I see? All destruction.
Ila daddy.
Yes. I see destruction. Ninachokiona, mnaongozwa na sauti za hisia za miili yenu. Kwa hiyo siwezi kulibariki jambo hili kwa sababu sijaliona wala sijalisikia. Kwa hiyo siwezi kulibariki jambo hili. Hapana, mwanangu. Wewe nendeni ukafanye sawasawa na jinsi mlivyoamua. Hapa ni nyumbani.
There's a season you can see the rain coming down. There's the season you can see the stars shine in the night. There's the season you can see the moon shine in the night. There's the season you can see the sun shining. There's the season you can see the rain coming down. There's the season you can see the stars shine in the night. There's the season you can see the moon shine in the night. There's the season you can see the sun shining. There's a reason in every season in the life of man.
Kutoka kumtumikia Mungu mpaka kuokota makopo. Au alinilaani alivyokuwa ananiaga? Au kuna maombi ameomba? Mbona mambo yamekuwa magumu hivi? Kutoka mtumishi wa Mungu mpaka kuokota makopo. Au ile sauti ilikuja sauti nyingine masikioni mwangu, haikuwa sauti ya Mungu. Yaani mpaka niokote makopo niuze ndo nipate nauli ya kwenda vijijini kumtumikia Mungu, kuhubiri Injili. Au ile sauti niliyoisikia ni kweli nimeisikia, lakini nilitoka kabla ya wakati. Yale maneno aliyokuwa akinambia kwamba natoka kabla ya wakati, inawezekana ni yenyewe. Lakini mbona mambo yamekuwa magumu kiasi hichi? Nadaiwa kodi ya nyumba, Uwanjani, kiwanja cha kanisa. Ni nini maana yake? Kuna watumishi wengi wana mashamba, wana magari, hawakuanza kama mimi. Ina maana wale waliisikia sauti ya Mungu? Je, mimi ile sauti niliyoisikia ilikuwa sio yenyewe? Inabidi nirudi kwa babangu wa kiroho nikaanze upya. Kuna umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho. Kuna umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho. Hakunituma yeye, ni mimi nilisikia sauti, haikutoka kwake. Lakini vile vijiji nilivyokuwa naona naenda na ubiri Injili, watu wanafunguliwa kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu. Nikasukumwa kwenda kuifanya kazi ya Mungu, kuwafungua watoto wa Mungu. Sasa hivi sioni maono tena, sioti ndoto tena za kuwaombea watu wanafunguka. Naokota makopo niuze ili niweze kupata pesa ya chakula. Mungu, ninaomba unisaidie. Haya sio maisha kutoka kabla ya wakati. MSUKUMO umeniponza. MSUKUMO umesababisha nitoke kwenye njia ya Mungu. Alafu ule MSUKUMO ambao niliokuwa nao mwanzo haupo tena. Nimebaki mimi kama mimi. Huu MSUKUMO haufai. MSUKUMO umeniponza. Aha, sasa hapa ili niweze kupata nauli ya kwenda kwa baba, niuze haya makopo, niende zangu kwa baba. Ni bora tu kurudi kwa baba. MSUKUMO haufai, MSUKUMO wa moyo, MSUKUMO wa nafsi, MSUKUMO wa akili, MSUKUMO wa mawazo ya kibinadamu haufai. Hapa naenda kwa baba, narudi kwa baba, narudi kwa baba, narudi kwa baba. Nauza makopo nipate nauli ya kwenda kwa baba, sio tena kuhubiri Injili. Nimetoka nje ya njia. Baba unipokee, nakuja.
Wherever you want me to go, I'll obey, I'll follow. Wherever you want me to stay, I'll obey, I'll follow.
Ha? Jamani mtoto, sijui anajua uko hapa karibu. Mwangalia anavyocheza. Baby angalia jamani kimguu hichi. Kibu baby. Jamani baby, sina kwambia angalia mtoto anacheza, mbona uko busy na simu?
Okay, sawa sawa, haina shida. Nakuelewa.
Na maana unachat na nini busy kiasi hicho? Ina maana simu ndio ina umuhimu sana.
Mbona una usumbufu sana?
Hii simu unaongea na nani baby kiasi hicho?
Sawa, ngoja tulia basi. Eh? Mimi ni nani kwako?
Mume wangu.
Ulikuwa unahitaji nini?
Nakwambia angalia mtoto anacheza, angalia anavyonikanyaga, mtoto anafurahi uko karibu.
Si
Lakini uko busy na simu, ina maana hiyo simu ina umuhimu kushinda mimi au kushinda mwanao?
unanieleza swala la kipumbavu kabisa. Eh?
Ina maana mimi ninaongea mambo ya kipumbavu kuhusu mtoto wako?
Kwani mimi si niko siku zote na?
Baby, kwani umebadilika lakini?
Hebu kuwa na respect basi. Kuwa na respect.
Ina maana mimi sikuheshimu? Mimi sikuheshimu? Nani huyo anakuchanganya kwenye message alafu unanijibu kiasi hicho mume wangu? Baby, kwani umebadilika kiasi hicho? Toka nimepata ujauzito naona umebadilika. Kuna nini?
Okay. Mbona unaongea sana?
Sio naongea naumia. Kumbuka tulikotoka mume wangu.
Ulikuwa unataka ndoa.
Ndio.
Ulikuwa unataka mtoto.
Ndio, kwa sababu nakupenda baby.
Pete sijakuvesha.
Umenivalisha mume wangu.
Yes. Okay, niko humu hapa. Ya, fika tu hapo, haina shida. Haina shida, fika tu hapo, agiza, nakuja sasa hivi.
Agiza.
Okay, I love you too.
Hivi kweli unaongea na nani? Unaongea na nani?
Hebu tulia, tulia, tulia basi.
Unaongea na nani? Unamwambia I love you niko hapa.
Kwa hiyo kila neno I love you, eh?
Unamwambia nani I love you?
Subiri basi. Hebu tulia. Kwa hiyo kila anayeambiwa anapendwa, kwa hiyo ni mwanamke, si ndio? Unajua wakati wako umepita.
Eh?
Yeah. Si unanielewa?
Ndio maana unamwambia mtu I love you mbele yangu.
Shida ni nini? Eh? Kwani wewe unahisi unapungukiwa na nini unapomwambia mtu I love you?
Unamwambiaje hivi unajua umeoa? Hivi unajua ni mume wa mtu?
Mimi kwangu hainipunguzii, hainipunguzii.
Unamwambiaje mtu I love you?
Ulikuwa
Mume wangu, kwani umebadilika?
unataka ndoa, eh? Oh baby nataka mtoto. Eh? Vyote nimekupa. Huu ni muda wako wa kutulia, mimi relax. Sawa.
Mume wangu, kwani umebadilika? Kwani umebadilika kiasi hicho?
Sijabadilika. Mimi ni yule yule tu. Ila nia tu. Hebu nia.
Kwa unataka kuniambia unataka kwenda wapi saa hizi? Mume wangu.
Nenda kula bata sasa hizi.
Mume wangu, unataka kwenda wapi?
Muda wangu umefika. Nataka nikale bata.
Muda wako kwenda wapi mume wangu?
Nataka nikale bata sasa hizi.
Ukale bata na nani? Yaani mume wangu kweli unaniacha hapa nyumbani alafu unaenda kula bata kweli?
Unanichelewesha mdogo. Si unanielewa?
Mume wangu najuta. Yaani najuta. Yote haya babangu wa kiroho ameniambia.
Mimi sitaki ujute kidogo. Sawa. Juta Kinondoni nzima hii.
Yaani mume wangu kweli kuniambia hivyo mume wangu. Wewe kuniambia hivyo mume wangu kweli?
Muda wako umekwisha.
Kweli mume wangu kuniambia majibu kama hayo mume wangu.
Naomba utulie tu. Ah!
Mume wangu kumbuka, tumetoka mbali. Nimewakosea, nimemkosea babangu wa kiroho.
Unajua mwanaume ni kama stika tu siku hizi. Si unanielewa?
Mume wangu kweli wakuniambia maneno kama hayo. Mimi leo nimekuwa kama stika.
Hayo tu umetaka wewe. Mimi sikuwa na issue ya kuzaa.
Ah,
Mimi naingia natoka, naangalia mambo mengine.
siamini, najua.
Amini. Linda nyumba.
Wewe sio muuaji, kwani sikufuata babangu wa kiroho mimi? Mara mwisho aliniambia ananipenda. Nitarudije mimi na hili tumbo? Mwanaume eleweki mimi. Mungu naomba unisamehe, nimemkosea babangu wa kiroho. Mungu naomba unisamehe, sitarudia tena. Nimefuata sauti za hisia zangu, nimefuata sauti za akili zangu, nimefuata sauti ya mwili wangu. Mungu naomba unisamehe, sitarudia tena. Nimebaki na tumbo, nimemkosea Mungu wangu. Umeongea kupitia babangu wa kiroho, lakini sikumsikiliza. Nimekosa utii. Mungu naomba unisamehe. Ila naamini nikirudi atanisamehe. Mungu naomba nijifungue salama. Siamini kama huyu mwanaume amebadilika kiasi hichi. Mungu naomba uniwezeshe nijifungue salama, nijifungue mtoto wangu mzima. Najutia sana, sikujua kama yatatokea. Laiti ningemsikiliza babangu wa kiroho, isingefikia hapa. Aliniambia distraction, distraction.
Unaweza ukasukuma ukapata watoto kweli, lakini ni watoto wa aina gani? Ni watoto watakaye kuja kukupa furaha wewe?
Dadi, msukumo wangu sasa hivi ni kuolewa. Mimi nimechoka dadi, miaka 6 kweli jamani.
Najua tayari umesukumwa. Na huo msukumo wengi unapowavaa, hata umwambie nini akuelewe. My daughter, what I see right now, my God is talking to me.
Yes daddy. Yes daddy.
Huyu anataka na wewe unataka. Akisha kupata tu distraction.
Daddy, unamaanisha nini?
Yes, no life, all distraction.
Naongozwa kwa hisia zangu.
Yeye anataka na mimi nataka. Kumbe ndo haya